Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wenzangu kuchangia katika hoja hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora. Mimi nitaanzia hapo hapo ambako amemalizia Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kuzungumzia hoja ya utoaji haki katika taifa, na hilo swala amelizungumza vile vile Mama Tibaijuka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nalizungumza kama mhanga ambaye nimekaa magereza kwa siku 104 na Mheshimiwa Matiko, na fursa ile ya kuishi magereza imetupa nafasi kubwa sana ya kujua hali halisi ya nchi yetu, imetupa nafasi ya kujua hali halisi. Sisi wabunge tunapotunga sheria tunafikiri sheria hizi hazituhusu, kwa hiyo tunatunga sheria nyingine ambayo ni sheria ngumu na sheria mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa ni utamaduni wa serikali kugeuza kesi za money laundering kama chanzo cha mapato ya serikali. Yaani inaonekana kama kesi za money laundering ni mkakati mpya wa kukuza mapato ya serikali. Watu wanakamatwa, uchunguzi unaendelea miezi 6, uchunguzi unaendelea mwaka mzima. Magereza za Dar es Salaam zimejaa mahabusu zaidi ya 5,000 ambao kesi zao zinaendelea, hawapewi haki. Kuna watu wamekaa ndani miaka 3, wengine wamekaa miaka 4, kesi zao wengine hawazijui. Sasa tunalundika magereza zetu kwa watu ambao kwa kweli walistahili kuwa nje kwa misingi ya dhamana. Sasa utamaduni huu unaharibu investment climate ya nchi, kwa sababu watu wanaokamatwa wanatoka kwenye makampuni na mashirika makubwa ambayo yanatoa mapato makubwa kwa serikali yetu. Lazima serikali iangalie namna ya kuleverage haya mambo. Ni vema kweli tukasimamia sheria na kukawa kuna haki katika taifa, lakini upande wa pili tujue athari zake kwa uchumi wa nchi. Sasa tunakamata watu na watu wengine mnaowakamata wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali ya rushwa, ni watu ambao wako katika miradi ambayo iko chini ya PPP. Leo mkurugenzi na mke wake na viongozi wengine wa shirika la usafiri Dar es Salaam wako mahabusu kwa kesi za money laundering. Na huyu mtu ni mbia wenu, mngeweza mkakaa nao kwenye vikao vya bodi mkamaliza mambo haya. Tukiendelea na utamaduni huu, ni nani atakuwa na confidence ya kuwekeza na serikali wakati serikali wenyewe inawaweka ndani wabia wake? Sasa nilisema nilizungumze hilo. Tunatunga sheria nyingine, waheshimiwa wabunge, ambazo zinawaumiza sana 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 watu. Kuna watu kule wamekutwa na msokoto mmoja wa bangi, siungi mkono hoja ya bangi, lakini wanafungwa miaka 30. Kuna watu wamekutwa na mirungi kifurushi kimoja wanafungwa miaka 30. Ukienda Kenya mirungi ni biashara halali. Hebu tujiangalie katika sehemu ya dunia tuko wapi katika kusimamia mambo haya, ili kuhakikisha kwamba tunavyotunga sheria tusitunge sheria kwa ushabiki, tutambue kwamba zinawaumiza sana watu, na bunge linalaaniwa sana katika magereza zetu zote kwa sababu halisimamii utoaji wa haki. Nikitoka hapo nizungumze swala la utawala bora. Yote haya yanazungumza katika mwamvuli wa utawala bora. Mheshimiwa Mkuchika, wewe ni waziri mzoefu sana, na mnajua kwamba vyama vya siasa vimeruhusiwa kufanya kazi katika nchi katika misingi ambayo ni ya kweli kabisa. Jambo hili limezungumzwa na wengi. Mimi kama kiongozi wa upinzani nilizungumze kulisisitiza. Ukiulizwa serikalini, hivi mmezuia kazi za vyama vya siasa kwa sheria gani? Ninyi mnaona sifa kutangaza kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka huu. Mnaona sifa kusema tutashinda uchaguzi wa mwaka ujao, wakati mnazuia vyama vya siasa visifanye kazi zake za kikatiba. Hivi vyama ambavyo havina wabunge, vyama havina madiwani, vitajitanua vipi? Vitaeneza vipi sera yake viweze kushiriki uchaguzi wa mwaka ujao? Maisha ya siasa ni maisha yetu ya kila siku. Mnazuia alafu mnakuwa proud kwamba tunawashinda wapinzani, wakati mnazuia mikutano mnaogopa nini? Hoja ya Tume Huru ya Uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa kwenye bunge hili tangu mfumo wa vyama vingi umerudi kwa mara ya pili mwaka 92. Hakuna mwaka unapita tume huru haizungumzwi. Mnaogopa tume huru ya kazi gani? Tume huru ndio inatupa misingi ya utawala bora, tuwapate viongozi ambao wametokana na utashi wa wananchi. Kila kiongozi anaingia hapa ndani ya bunge hili ajione yuko proud, akiwa wa CCM, akiwa wa upinzani, ajione yuko proud amechaguliwa katika uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki. Sasa ninyi mnakwenda kwenye uchaguzi na tume yenu. Rais ambaye naye ni mdau ni Kuna conflict of interest hapa. Anamchagua mwenyekiti wa tume, anachagua makamishna, anawachagua watendaji wake, anachagua wakurugenzi ambao wanatokana na chama cha siasa, kitu ambacho sheria ya utumishi wa umma inakataza. Hatuheshimu tena sheria wala katiba zetu. Tunalipeleka taifa hili wapi? Sisi tunapendekeza very strongly kwamba ni wakati mwafaka sasa, kama tunataka amani sustainable katika taifa hili, tutafakari suala la kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tusisubiri tuingie kwenye machafuko kama mataifa mengine, alafu tukajiona kwamba tumeingia kwenye machafuko kwa sababu hatukujua tunafanya nini. Ningependa
Asante sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.